Ukakutana na mastori kutoka kwa Don King Excellence Mtumbadi. Mimi naitwa Sambai raia wa TZ na siku hizi wananiita Genius. Surprise ni hii ambayo si tumekuandalia. You know what I mean?
Yeah. Bwana. Ni mchongo ambao ule ambao watu walikuwa wanausubiri kinoma noma. Of course, tushaulizwa maswali kibao kuhusiana na mtu ambaye leo tupo naye 97.5 Chalinze FM.
Kinoma noma, sure. Yes.
Sisi tumeona tukate kiu na zaidi zaidi atatusanua pia mida fulani hivi tunaweza tukapari naye mpaka pale asubuhi.
Uh-huh. Yeah. Yeah. Safari.
Sio huyu B2K wa sasa hivi. Yeah.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Na kwa kipindi kile ndio ilikuwa tunaendana inatoka toka tu. Ni kama miaka 5 nyuma iliyopita.
Ndio?
Okay.
Kwa hiyo kilikuwa kitambo, lakini watu walijaa, walisupport. So sasa hivi tunaamini wataenda kuenjoy zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Lazima waenjoy. Hivyo ulivyowakoroga huko. Kwenye kuna wewe kuna mimi, kwa nini mtu asienjoy? Maana ni nyimbo ambayo ilipigwa humu ndani, alafu nikaona DJ ametulia nesi nesi, kuna watu wanawaza wanavuta feeling sana, nikasema dai bwana, mwanetu kweli unajua kugusa hisia za watu.
Shukrani.
Bana, na karibu sana ndani ya 97.5 Chalinze FM. Kuna watu wana kiu sana na wewe ndani ya Chalinze hii.
Shukrani sana sana. Yeah. Bana, shukrani. Mimi nadhani niwaambie tu kwamba wanatakiwa kusogea kwa wingi sana, tunaenda kukesha pamoja.
Uchovu? Okay.
Yaani mimi sijawahi kuwa na shughuli ndogo.
Yeah.
Kwa kifupi.
Sure.
Yaani naenda tunakesha wote na kesho nakimbia kilomita zote.
Inakubali.
Yaani zile 21 eka na 10 eka na 5.
Namaliza zote.
Maanake inakuwa 36 takriban.
Na yani mapema kabisa rafu.
Sasa mjomba, si unaweza ukawa umerudi sasa ulipotoka leo.
Hapana, sisi ni watu wa mazoezi bro.
Sure.
Yeah.
Noma sana. Tuna ngoma nyingi ambazo naona tumefanya, lakini ngoma ambayo sasa hivi kama mara ya pili naona collab kwa Vanilla.
Yeah. Yeah, sahihi.
Kwa nini tumerudia na Vanilla?
Kwa Vanilla, yeah. Kwanza chemistry yetu imekuwa sawa sana, Watanzania wameipokea.
Okay.
Lakini pia ni mawazo ya kutoka kwa mkubwa ya Alikiba kwamba mmefanya kitu kikubwa, chemistry yenu watu wameipenda, fanyeni tena kitu kingine, ndio maana tukafanya.
Okay. Okay.
Kwa hiyo lakini ukiacha hivyo, sisi wote tunajua muziki, yani tunajua jinsi ya kuarrange na kutengeneza muziki. Kwa hiyo tumefanya kitu kikubwa na tulikuwa tunauweka kwamba tukitoa ngoma pia itapokelewa vizuri, kama ambavyo unaona sasa hivi iko trending pale YouTube, inaendelea kufanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Kabisa.
Umezungumzia Alikiba, tunafahamu kwamba Vanilla yuko record label pale Kings Music.
Yeah, yeah.
Na watu wengi sana baada ya kuona kwamba kina Vanilla wanaingia, kina Tom Flavor, kina nani, ghafla ukawa upo karibu sana kwa muda kama wa miezi kadhaa, tukiona posts ukaribu wako, hizi stories na nini, watu wakawa wanajaji, kwa nini bwana Kings wasimsaini huyu officer bwana?
Yeah. Unajua pale Kings ni nyumbani. Ukaribu mimi sijaanza nao juzi kwa sababu nimeanza nao kufanya naye kazi.
Okay.
I know. Nimeanza nao zamani sana. Sema ilikuwa sasa hivi hiyo watu waone niko karibu sana na Kings kwa sababu matukio yaliyopo sasa hivi yanafanyika na kupostiwa.
Yeah.
Okay.
Lakini zamani tulikuwa tunafanya tu kazi, mambo mengine yanaendelea. Yeah.
Okay, Don King.
Yeah.
Huyu jamaa bana ana ngoma nyingine hapa hivi.
Ambayo tunaitoa maganda.
Si tunakwenda kuiachia hii dakika ni kadhaa, alafu watu wapate utamu, wajue kitu gani ambacho kinakwenda ku happen pale Msoga.
Alafu turudi. Mm.
Una akili wewe, umechagua kunipenda mi na sina chochote.
Meneja,
Una akili wewe, umechagua wewe kuwa nami, sikulipi chochote.
Naam? Oil ipo bwana, oil hamna wakati oil ni mpya hiyo. Oil hamna kipimo.
Acha nikupe maua yako kiwa hai, amini uwepo wako ndo nafanya nifurahi, na hata ukiwa na mawazo unaniwaza mimi, sitaki uwaze kwingine, na hata nikiwa na vikwazo unakuwa nami, hutaki niwaze kwingine, na mimi niko na bigibigi, unasema unaipenda
Oil mpya labda aseme hydraulic ya kwenye gearbox. Kaka, oil ni mpya hiyo. Haina hata wiki tatu. Basi labda kama labda gari inakuwa oil, lakini hivi oil ni mpya. Kuna oil nyingine iko nyuma ya gari. Mpya hiyo kwenye lita moja nyingine mpya. Na
mapenzi kutesa zamu yetu ze, hata ukingusa moyo nacheka, ukinishika ukiniita moyo nacheka, moyo nacheka,
iko trending namba ngapi hapo?
ukinishika.
Iko trending namba ngapi hapo?
Mapenzi na siku mkiniona nalia, mjue nalilia walotangulia.
Hapa ulipo play nyimbo inaonekana kwa chini.
Kichwa changu kilishayumba, maana kiliwabeba wengi, niliyowaweka moyoni wakatoka kanipanda kichwani. Kwa sasa na amani, moyo unacheka, nimempata msikivu, nami nikisema ninaeleweka. Nipo neemani na neemeka, nikimgusa na tetema, kama jenereta, nimerudi
Hapa ulipo play hapa.
Hapa naona kama 16 hivi huko juu.
ujanani, maana nilizeeka kwa
Basi. Sasa hivi 16 maana yake.
16.
kukosea chaguo mapenzi yalininyosha, staki tena
Ila imetembea.
Bado itatembea zaidi.
kuzuba yangu rabana sonipenda ni wengi wanawaza muiba mapenzi.
Unaona ina siku 5 toka itoke.
Oh, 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 ah.
Owe owe oa.
Yeah.
Owe owe oa. Owe owe oa. Owe owe oa.
Yeah, hapo una feel kama upo na mtoto mzuri mahali fulani ambayo imenyooka hivi. Yaani kuna location fulani unaona majani na kama maji safi hivi yametulia.
Hey. Nani director wa hii video?
Alafu una
Ni Creator Pro.
Creator Pro.
Yes, Creator Pro.
kweli
Okay, sawa. B2K, kuna issue na ambavyo tunatamani tufahamu pia.
Yeah.
Umekuwa mtu ambaye unaachia migoma ambayo inaishi na watu wanaikubali sana.
Yeah.
Lakini tunategemea kuona au tumezoea kuwaona wasanii wakishatoka mikoani, mfano labda Moshi wapi huko, afu wamekuja town wametusua, ngoma zimeenda, ndo makazi yanahama kule ambapo wametokea, maisha ni Dar es Salaam.
Yeah. Yeah.
Wewe umekuwa ni mtu tofauti sana, unaachia ngoma lakini ukifuatilia maisha ya B2K ni wapi, unaambiwa ni kule kule. Hii imekaje?
Mimi unajua naishi Dar sasa hivi karibia mwaka wa 7. Tofauti na kutoka kwenda ruti za nyumbani zimekuwa nyingi kwa sababu kule napata shows muda mwingi sana. Ila mimi naishi Dar sasa hivi, naishi Sinza.
Okay.
Yes.
Sasa hivi makazi tumehamishia Sinza.
Yeah.
kwa ajili ya show.
Nikiwa natoka, yani shows muda mwingi nazipata kusini. Kwa hiyo ndio maana nakuta muda mwingi ruti zinakuwa nyingi, lakini kuishi naishi Sinza.
Okay.
Yeah.
Ukaribu wetu na Maximizer
Yeah.
mpaka sasa bado upo au kwa sababu Maximizer sasa hivi tunasikia upo nje nje?
Yeah, yule yupo Kenya. Lakini ni bro ambaye naongea naye mara nyingi sana. Muda mwingi tunaongea, sisi ni familia unajua. Sisi tumeishi pale kwa Maximizer, tulikuwa tunafika tunalipa hela ya kufanya kazi. Alafu baadaye tunakuwa hatuna mia, Maximizer anachukua zile hela ambazo tumemlipa ndo ananunua unga, ananunua dagaa nini, tunapika, tunakula, maisha yetu ya kuaso kipindi kile. Kwa hiyo ni bro ambaye aliishi kwa sisi kwa upendo sana.
Da, kweli.
Kumsahau sio kitu rahisi.
Sure.
Yeah.
Vipi mastori au ndo mazima yani? Baada ya mama macho kudisappear. Mimi mkorofi.
Hamna, kweli wewe mkorofi. Lakini sisi tunapiga story, unajua mfano nikikuonesha hapa nina missed call ambazo Maximizer nilikuwa naongea naye. Haijapita wiki sasa hivi. Nilikuwa naongea naye.
Okay.
Mimi huwa naongea naye sana sana. Yaani huwa tunaongea sana. Ni bro ambaye kama ambavyo nimekwambia, unamwona huyu hapa Maximizer.
Okay.
Huyu hapa.
Yes.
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 Yaani ni bro ambaye aliishi na sisi kwa upendo. Unajua?
Yeah.
Yaani unaenda umetoka zako bush. Unafika mjini pale, Maximizer ni Maximizer mkubwa.
Yeah.
Yeah.
Unanielewa eh?
Yeah.
Au unafika pale unamlipa labda hela yake labda 300,000 ya kazi. Ukimpatia baadaye anaona, ah, mbona umekuwa mnyonge bwana, mimi hela nilizokupa wewe ndio hela zilizokuwepo kwenye bajeti yangu. Kwa hiyo zimeisha. Mwambia haina shida, hapa nyumbani. Huko nyuma kuna jiko. Unga kila kitu ananunua. Kama ni debe debe anaweka ndani. Nyinyi ni kununua tu dagaa, kachumbari, ugali unatoka.
Eh.
Maisha ya kuasa. Kwa hiyo ni bro ambaye alitulea sisi, alitufanya mimi alinifanya nione Dar es Salaam kama nyumbani.
Yeah, okay.
Yeah.
Tupe experience ya kuhaso mpaka kufikia mahali ambapo B2K alipotoka mpaka leo anafikia mahali anafahamika B2K, anaingia Kings Music, anafanya migoma,
Anasimama.
Yeah.
anaishi kimusic.
Kwanza changamoto huwa ni nyingi kwenye kazi yoyote ile, mtu yoyote anayeanza huwa kuna changamoto sana. Mimi ujue nilikuwa napanga nyanya, nagonga box zile ambazo wanabebea nyanya kupeleka Dar es Salaam.
Okay.
Nilikuwa nikikaa Kwenye zile kazi naambia wanangu, jamani, mimi mwenzenu nina ndoto ya kuja kuwa msanii mkubwa baadaye na nina kipaji cha kuimba. Kwenye hao wanangu kuna wanangu wanani support na kuna wanangu wananicheka. Unajua kwamba yani wewe utoke kugonga box uende ukawe msanii, ufume tenga uende ukawe msanii mkubwa.
Yes.
Unaona ni swala ambalo linawezekana. Lakini si mimi ni moja kati ya watu ambao nilikuwaga mtu akinijibu vibaya natafuta kila njia ya kumshawishi yule mtu awe shabiki yangu.
Okay.
Hiyo kwa kufanya ngoma kali au kwa kujipendekeza kwa naye karibu.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa mtu akinijibu vibaya nafanya vitu kwa hasira, yani napambana kweli kweli kuhakikisha yule mtu anasogea na kuwa karibu yangu. Kwa hiyo baadaye nilifanikiwa nikafanya ngoma moja ikaondoka inaitwa Unaweza.
Yeah.
Unaweza.
Ile nyimbo niliibaga demo tu studio kwa sababu producer alikuwa atakaje kunipa. Kwa sababu nilikuwa nimefanya freestyle. Kwa hiyo producer alikuwa anahisi nikiachia itapunguza brand yake kwamba nyimbo itakuwa sio nzuri. Lakini nyimbo ilivyotoka bwana ya Mwenyezi Mungu mengi ikafumuka kweli mkoa wa Njombe, ikaitika kweli kweli. Nikaja baadaye nikafanya Dimaya. Hiyo ikaitika kusini nzima. Ndio nikaja sasa nikaanza kumtafuta Raiza Wasafi.
Okay.
Kipindi hicho studio ndio inafunguliwa tu.
Yeah.
Nikaenda kwa Raiza nikafanya ngoma. Kwa mara ya kwanza naanza kujua sasa mipango na milolongo mizuri ya kuachia kazi. Nilipofanya kazi na Raiza, aliniambia unafanya kazi nzuri sana. Kama unafanya kazi nzuri basi usiwe unaziachia, badilika. Maana ya kubadilika ni kwamba sasa umetoka Njombe, umekuja Dar es Salaam. Ukifika huku tunakupa njia nyingine. Ndio maana pia ya kukaa na watu tofauti. Kwa hiyo tunakufundisha jinsi ambavyo unaweza kudistribute muziki wako, lakini pia tunakufundisha njia ambazo watu wanatumia kusambaza muziki.
Okay.
Kwa mara ya kwanza producer Raiza ananipa email zisizopungua 1000 na za media, ma DJs, watangazaji Tanzania na East Africa kiujumla. Ananiambia sasa huu ndo unakuwa mwanzo wako wa muziki. Chukua hizi email, ukifika ukifanya kazi yako, andika description yako nzuri, wewe nani, unatokea wapi, send kwenye hizi email zote. Baadaye nilivyoanza kufanya hivyo tu, kwanza ile nyimbo ni moja kati ya nyimbo ambayo ilinifanya watu wanijue sana, na ni moja kati ya nyimbo yangu ambayo ilianza kupigwa pia na media zote Tanzania.
Okay.
Yes, kwa sababu bro alinitoa sehemu moja na kunipa miundombinu ambayo wasanii wenzangu walikuwa wanatumia. Umeona? Nikaja Mungu sasa Sumani, nikaenda kufanya ile kwa nini kwa Maximizer. Ikaondoka. Nikaja nikafungua studio yangu inaitwa Stabit. Ndio nikafanya tunaendana.
Yeah.
Sasa hiyo ndio ikaondoka kabisa. Yaani hiyo ikaaga kabisa sasa.
Yeah.
Ikanifanya sasa mimi niwe B2K.
Okay.
Yeah.
B2K mnyama imeswitch vipi?
Yes. Mimi naitwa Batwel Roita Kinyunyu. That's why kuna B2K.
Ah, okay.
Ile mnyama mimi ni shabiki sana wa Simba.
Ah, okay.
Watu wameamua kujipa ushabiki kabisa kijijini.
Ah, jamaa kasema. Don King, we nasikia upo kwenye majozi.
Yeah.
Bana, huyu jamaa yupo kwenye majozi na B2K naona kama the same na wewe tu. Baada ya tetesi Kratos Chama.
Yeah. Ah, no, mimi sipo kwenye majozi, bali nipo kwenye furaha.
Eh. Ah, imekaje kwa upande wako kama shabiki?
Mimi yani young na
Mimi kwa upande wangu kama shabiki ni kama maisha hivi.
Eh. Eh.
Yaani kuna muda ninakuwa na shilingi 10,000 na kuna muda ninakuwa na shilingi 200. Kwa hiyo ni lazima ukubali hizo situation zote mbili.
Okay.
Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Mimi kwa upande wangu kuna kipindi Simba tulifanya vizuri na kuna kipindi tumefanya vibaya. So tunajipanga, let us see to the next season.
Ah, umemaliza.
Aya, sawa. Hiyo imeisha.
Imeisha.
Na nyimbo zako, kuna baadhi ya nyimbo B2K zimekuwa ni nyimbo ambazo mtu akisikiliza zina feeling kubwa sana kwenye mioyo ya watu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unapokuwa unaziandika, how do you feel wewe mwenyewe before hujaenda kuzirealize kwa watu? Jamani, kazi hiyo.
Mimi wana nyimbo zangu huwaga naimbaga story sana.
Okay.
Yaani huwa siimbagi vile kiujanja ujanja. Natengenezaga content ambayo mtu akisikiliza kama sio kuenjoy basi atajifunza. Mfano labda nyimbo yangu ya mama. Nyimbo ya mama ni nyimbo ambayo ni story yangu full kabisa. Mimi sijawahi kumuona babangu wala mamangu. Dadangu amefariki nikiwa form 2.
Okay. Okay.
Umenielewa? Nilivyoachia ile nyimbo, kuna baadhi ya sehemu nikiwaga na perform watu wanalia kabisa. No, ni kama umeniimbia mimi. Kumbe na mimi pia nilijiimbia mimi. Umenielewa?
Ah.
Kwa hiyo huwaga nafanya muziki wa story. Tunaendana. Kuna brother yangu alikuwa anafanya kazi za magari.
Okay.
Akawaga amesafiri. Unajua ukiendaga huko kwenye nchi za nje kwa wenzetu. Mtu yuko na yale ma transport anaweza kaa miezi miwili mitatu. So aliposafiri kurudi akamkuta mke wake nyumbani kwake kuna mwanaume mwingine.
Okay.
Umenielewa?
Du.
Kwa sababu alirudi tu ghafla. Lakini bro alisema Mimi siwezi kumwacha mke wangu kwa sababu yeye pia ni binadamu. Ana hisia na ana kila kitu. Wewe bro, nilikukuta wewe chimba mwanangu, hapa ni nyumbani kwangu, mimi nabaki na mke wangu na naamini nampenda na tunaendana. So nikapata story ambayo niliandika na ikadumu na watu wanaipenda mpaka kesho.
Aha.
Unaifahamu story ya Tunaendana, ngoma ya B2K? Of course huyo ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri TZ.
Yeah.
Na hivi sasa kuna ngoma inaitwa Oh We akiwa pia na Vanilla.
Yeah.
Umetoka kuisikia hapo, tutairudia tena once again na DJ Kadabla. Mimi ni kwamba ni mastori tu, lakini all in all kwamba mchongo mzima tuko pale Msoga Half Marathon.
Msoga Half Marathon. Yeah, tunaenda kukesha pale.
Jamaa atakuwepo leo kwenye mkesha, tutaperform vizuri na kesho tutakimbia. So kwa yeye ambaye unataka kuja kumwona B2K live on stage, sogea kipande kile.
Yeah, na wasogee kwa wingi kwa kweli.
Kweli eh?
Wasogee kwa wingi. Nilikuwa nimeweka tu status, watu wasema kweli upo? Nikamwambia yeah, nimeweka Insta story na status. Kweli upo? Nikamwambia nipo. So wasogee kwa wingi kimsingi. Yaani wasogee kwa wingi. Kwa
Sawa sawa.
Hapatoshi huko.
sababu ni burudani ya bure.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Ningekuja kwenye club watu wangelipa 5,000 labda kuniona, niwafanyie burudani. So hii ni free.
Yes.
Jamani, nyie njooni tu kwa wingi na wahakikishia kutokujutia.
Oh, yeah.
Yeah.
Bana, tusanue mchongo wa ulipokutana na Vanilla.
Yeah.
Vanilla alipokutana na B2K ilikuwaje?
Vanilla ni mdogo wangu cha kwanza.
Okay.
Ni talented sana. Yaani ni mtu anajua muziki.
Sawa. Okay.
Yes, anajua sana muziki Vanilla. Ni fundi wa muziki naweza nikasema. Lakini pia Kings ni familia. Alikiba anatutreat vizuri. Ni bro ambaye yuko sawa. Yaani ni bro ambaye ukikosea anakwambia, usipokosea pia anakwambia oya basi pambania kwenye hiyo njia. Kwa hiyo mimi binafsi Kings ni kama familia na ni wanangu, wala naweza kusema tu nashukuru walinipa ushirikiano kwenye kufanya nao kazi zote. Hawajawahi hata siku moja kunisumbua. Kwa hiyo ni watu ambao niko nao karibu sana.
Okay. Na mlilipana au ilikuwa tu just a friend kwa sababu ni familia?
No. Hapana, ndio maana nimesema nawashukuru wamenipa ushirikiano mkubwa.
Okay.
Yes, sijai kutoa hata shilingi 100. Zaidi zaidi wao pia wamekuwa wakinichangia kama tunavyoenda kushoot kama hivyo, na wao pia wanachangia.
Du.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa upande wako B2K sasa hivi je, tuna wazo la kufanya collab na msanii nje ya Kings Music?
Collab ziko nyingi. Nadhani tu ya Vanilla tuliachia kwa sababu ili kukamilisha combination yetu na kuambia watu kwamba sisi sio watu ambao tunaotea kwenye ufanyaji wetu wa kazi.
Okay.
Umenielewa? Lakini collaboration ziko nyingi sana.
Tujiandae.
Yeah, ziko nyingi sana.
Hivi mapiano tumeshaifanya.
Ai,
Maana tunaona zinatutekenya tekenya tu.
zamani sana, lakini mimi naamini sana kwenye Bongo Flavour.
Okay.
Yeah.
Ile aliyoifanya Chris Brown kwa Chibude Komasava.
Komasava, yes. Yeah.
Kwa wewe haikukutetemesha fulani da huyu blaza kuna.
Mimi haikunitetemesha, ila nilifurahi kuona muziki wetu sasa unaondoka kabisa kabisa.
Okay.
Umenielewa? Chris Brown kucheza Komasava ni nyimbo ya Diamond, ni msanii kutoka Tanzania.
Yes.
Lazima Watanzania tuwe proud na hilo. Yaani hilo ni swala ambalo halifichiki. Chris Brown ni mtu mkubwa, ni mtu ambaye dunia inamjua. So ni lazima sisi pia tuwe proud kwamba muziki wetu sasa unaondoka kimataifa.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie shows. Nikiangalia naona show nyingi sana unapata huko mikoa nyanda za juu kusini.
Yeah.
Huku upande wa huku ni chache sana. Kule
Kote zipo. Ila utofauti ni kwamba pia naangaliaga hela.
Yeah.
Yaani naangalia amount, huyu ana shilingi ngapi na huyu ana shilingi ngapi. Kwa sababu hii pia ni kazi yangu. You know?
Okay.
Yes. Siwezi nikasema natoka naenda Mwanza kwa sababu nitakuwa nje na kusini. Hapana. Mimi naangalia hela. Mimi muziki ni kazi yangu, nalea watoto zangu, ndugu zangu na kila kitu kupitia muziki. So ni lazima niuheshimu pia.
Umeoa B2K.
Yes.
Una watoto ngapi?
Wawili.
Wawili.
Yeah.
Wa kike wote wa kiume?
Wa kike na wa kiume.
Okay.
Yeah, bwana,
Yeah.
Shout out to you guys.
hongera sana bwana.
Shukrani.
Unajua wapo watu wanamuziki mpaka sasa hivi wanazungumza wao kwenye muziki, yani kuoa ni bado sana.
Don Kigi. Bado.
Bado sana. Kwa upande wako hivi unalichukuliaje swala hili?
Sasa tunatofautiana kimaono. Unajua mimi binafsi, mimi muziki ni kazi yangu, lakini haupo kwenye maisha yangu. You know, ukiacha kazi zetu kuna maisha.
Kuna maisha.
Yeah.
Umenielewa? Na mimi nashukuru Mungu, ningekuwa sijaoa pengine ningepata changamoto nyingi sana kwa sababu vishawishi ni vingi.
Okay.
Umenielewa? Yaani kwa hili jina nililonalo vishawishi ni vingi. Sometimes 99 plus.
DM zinasema sana.
Kwa hiyo ningelikuwa sijaoa ningekuwa sina hofu. Ningekuwa najitupa tu. Pengine sasa hivi ningekuwa hata naumwa magonjwa huko ya nini. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona niko sawa kabisa.
Ya, uko sana.
Big shout out kwako, upo sawa kinoma noma, maana najua so mtu
Kumeza Azuma nao sio kitu kizuri.
Kaka mbona una experience sana.
Ah, tunasikia. Tunasikia.
Kashtuka bana B2K.
Bwana B2K, tusanue leo
Yeah.
Yeah.
kwa fani wako pia ambao wanapatikana ndani ya halmashauri ya Chalinze na nje pia.
Yes. Yeah.
Tusanue kitu gani ambacho tukiachana na Owe
Yes.
kinachofuata na mifumo ya leo ambapo tumejipanga pale kwenye mkesha, na kitu gani ambacho hawakijui kwa B2K fans wetu ambao wanatusikiliza pia kupitia 97.5 Chalinze FM.
Msoga marathon.
Nadhani kama kuna mtu ambaye hajawahi kunisikia bana, mimi naitwa B2K, ni msanii wa Bongo Flavour kutokea Makambako, mkoa wa Njombe, Mtanzania.
Okay.
Nimekuja Chalinze kwa ajili ya jambo moja tu, Msoga Marathon.
Okay.
Nimekuja kwa ajili ya burudani. So niwaambie tu watu kwamba tukutane baadaye kwa wingi sana, kwa sababu mimi nipo na nitakuwepo na nitakesha na nyinyi.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Sure.
Yeah.
Na asubuhi nimesema nitakimbia kilomita zote. Kwa hiyo watu wajipange tu, mimi niko full package. Yaani wao ni miguu yao kutoka nyumbani mpaka eneo la tukio kuja kuenjoy.
Sure.
Bas.
Yes.
Bwana anaitwa B2K all the way from Makambako. Tusanue kwanza, tumalizie na hii.
Yes.
Wengine labda wanatamani wafahamu pale Makambako wanaishi kabila gani sana sana.
Pale wako wengi sana pale. Wabena.
Okay.
Yes, Wabena, Wakinga ndo sana.
Origin yako wewe?
Mbena.
Mbena.
Yes.
Asili yenu Wabena?
Lupembe.
Lupembe. Lakini nasikia watu wa Iringa bana wakiuziwa kidogo kamba hii hapa.
Yes.
Hivi ni kweli?
Labda hiyo ni historia.
Eh?
Yes, hiyo ni historia. Mbona wanasema unakaa wapi? Iringa au unakuwa unakula mbwa. Au hizo ni mambo ambazo zimekaa kwenye historia.
Yeah, hiyo real. Historia, issue mimi nakutana nayo sana.
Yeah. Yeah.
Mbwa Iringa.
Lakini siku kunakuwaga kuna yale masalia ya watu ambao wanabaki bado wanaendeleza ile asili.
Bado vizazi bado vipo.
Mimi sijawahi kukutana nayo, lakini mimi naamini hizo ni historia tu.
Okay.
Yes.
Sawa, umeoa Makambako pale pale au umeoa nje ya nyumbani?
Nimeolea Morogoro Mzumbe hapo.
Ah, mzumbe.
Ah, pisi moja hivi.
Yes, kwenye harakati. Peace. Chuma.
Bwana.
Don King.
Bwana, na inawezekana ametekwa kwa sababu ya muziki pia.
Mimi baada ya nyuma ya kipaza.
No.
No flavor, yani labda
Mimi mke wangu nimempata nikiwa hata sijaitwa B2K. Sina hata nyimbo moja.
Okay.
Sure.
Yes. Sasa hivi nina mwaka karibia wa 12 kwenye ndoa.
Bana, big shout out kwake sana shemeji.
Ah, yani
Hey, yani ni yule mtu alinipenda nikiwa na hustle, nilikuwa nagonga box napanga nyanya, tumekutana huku. Yeye akiwa anachuma nyanya, anafanya kazi za kuchuma nyanya. Kwa hiyo ni watu ambao tumekutana wote tukiwa tuna historia.
Mna historia.
Ila umewahi kumchiti zaidi ya mara mbili, mara tatu hivi?
Au hakika, siwezi kukataa. Hiyo hakika.
Haipo wazi.
B2K kanasa.
Ipo wazi.
Okay. Ah, na mara nyingi huwa akigundua sasa baada ya kumchiti.
Nakumbuka mara ya kwanza mimi na mtoto nje ujue, na mtoto mwingine wa kiume.
Okay.
Alipokuja kujua ilileta shida, yani haiwezi kushinda kuleta shida. Ilileta shida, lakini baadaye nilikaa nikaongea naye na akanielewa, tukaendelea na maisha mengine.
Yeah, bana tusameane.
Wao ndo wanawake.
Ndio jamani wanatusikiliza sasa hivi tusameane. Kama mke wa B2K aliweza kusamehe, sisi namna gani vipi jamani?
Na kumbuka hii story yake ni ambayo aliwahi kupost Davido. Davido alisema Chioma alikutana naye before ajawa Davido.
Ajawa Davido.
Since wameishi mpaka pale walipofikia. Kamuoa juzi hapa.
Yes, yeah.
Na wako honeymoon.
Na ndongoza na ndo ambazo zinaongoza. Yaani wengi sana nimeona. I mean kwamba naye ale Aika na lile. Wa nani ya na Vikenzo.
Na Vikenzo.
Nimekutana nao kitambo sana. So, yani of course kwamba wana historia kwenye mapenzi yao na mpaka sasa hivi still bado wako pamoja.
Hivi B2K, unaamini mziki wa skendo?
Yeah.
Attention ile kwamba ndo inatengeneza mziki.
Attention haitengenezi muziki. Ila ninachoamini muziki mzuri ukiuwekea mipangilio mizuri unaondoka.
Okay.
Ndio maana mimi mara ya kwanza kwanza kabisa nafika Dar, kuna moja ya mtangazaji aliwahi kuniambia nyimbo zako zinalia sana mtaani, redioni hujawahi kuleta. Kwa nini? Tunatafuta mitaa. Yaani mitaa iitike. Umenielewa? Kwa sababu kuna mtu anaweza kaleta nyimbo hapa redioni akalipa nini na asiweke mipango mizuri, nyimbo ikapigwa redioni Na bado isiondoke pia.
Okay.
Baada hapo kimya.
Baada ya hapo kimya. Kwa hiyo lazima kuwa kuna mipango mizuri ya uachiaji wa kazi yako. Siamini katika skendo, lakini mimi naamini katika idea nzuri ya muziki, tengeneza story nzuri, muziki uwe na maadili mazuri, utoke utafanya vizuri.
Kuna mtu niliwahi kubishana naye, bwana B2K bana, kuna mtu ana sound kama yeye bana. Mimi nikasema mbona huyu jamaa kama kaja kivyake vyake na style yake, voice nini. Wewe ukijisikia unamwona msanii gani au bado unajiona mwenyewe?
Mimi namuona B2K.
Unamwona B2K.
Yes.
Hakuna mtu ambaye unaona yule ndo alini-inspire mimi niingie kwenye game bana since day one.
Kusema kwamba mimi kuhusu kupenda muziki, mimi nilikuwa naimba toka niko shule ya msingi.
Okay.
Yaani niko darasa la 4 vile naingia kwenye mashindano naimba, sijui form 1 mpaka namaliza naingia naimba. Kwa hiyo muziki ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda toka moyoni mwangu.
Okay.
Yes.
Yeah.
Sawa. Aha. Don King.
Sawa, watu wanazeeka na mziki yao, watu wanakuwa na mziki wao bwana. Big shout sana kubwa kwake na watu of course kwamba wajae kwa wingi. Leo tunaenda kula flavor za kutosha na za kihistoria.
Za kutosha. Mpaka sisi tuna sign out.
Mpaka sisi tuna sign out.
Umeandaa ile package eh? Tumesema album nzima. Eh bana, album vipi B2K?
Album nina album moja.
Tayari tushachia.
Yes, nishaachia na niko na EP inaitwa Sound of B2K. Na album inaitwa Changamoto na niko na EP inaitwa Sound of B2K.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo zote ziko viral tayari.
Zote ziko viral na zote ziko kwenye digital platform.
Okay.
Yes.
Sasa kuna watu wengine wanasikia tu B2K lakini wanatamani wa switch mle kwenye kodi za digital platform.
Okay, mule unaingia unaandika B2K Mnyama. Ukisearch pale kama ni YouTube utakuta kazi zangu zote zinakuja. Na kwa mitandao mingine wewe andika tu B2K Mnyama, inakuja account yangu na playlist ya nyimbo zote chini. Kwa hiyo ni wewe tu kuenjoy.
Sasa niulize kwanza B2K kabla hatujahama.
Yes. Yeah.
Vipi ikitokea labda ukiona mapungufu mengi yamezidi sana kwenye timu ya Unyama, ikapaswa ubadilike uende sehemu nyingine, hilo Unyama hauoni kama litaleta shida?
Hapana, nishakuwa tu mnyama na watu wananielewa mimi ni mnyama, mimi siwezi kusaliti timu ya Simba.
Hata kama ukihama upande sasa.
Siwezi kuhama upande. Yaani siwezi kuhama upande, labda nihame upande niende labda kwenye Lipuli timu ya Simba, lakini nitajiita mnyama timu ya Iringa, lakini nitajiita mnyama hivyo hivyo, au nitaenda kwenye timu ya Njombe mji,
Yeah.
Wewe una ndoa na
lakini ni mnyama hivyo hivyo.
Hivi asili ya wasanii
Unyama.
Yes.
kujipachika unyama unyama unyama, hii inakuwaga aje?
Nadhani tu ni nickname ambazo kila mtu anapenda, akipenda akiona yeye ipoje anaweza kufanya nini na kuitumia ipi anaitumia. Kwa sababu ni nickname, ni kila mtu pia, hata wewe pia unaruhusiwa kujipatia nickname.
Mnyama fulani hivi. Mnyama pale.
Unajichagulia kama ni kaswala unaondoka nako, kasungura unapita nako.
Kama mbuzi pale.
Mbuzi, paka.
Unapita nako.
Tutoke nje kidogo ya story.
Yes.
Kuna mtu anajiita mbuzi, Young Lunya.
Lunya, yes.
Lakini pia kuna mtu anaitwa Maarifa. Hapa katikati tunaona diss track.
Yeah.
Lakini sisi watu ambao kidogo tunajaribu kui Google hii kitu hip hop inatufundisha kwamba hip hop tofauti ya freestyle na kuchana then kuachia nyimbo.
Yeah.
Kwa wewe experience yako, style wanaofanya kina Young Lunya ile ni freestyle vile ambavyo tunazifahamu mitindo huru, au ni freestyle ambazo wao wamejipa?
Sasa inategemeana. Inategemeana. Kuna freestyle za kushtukizwa kama ambavyo alishtukizwa vile na akashindwa kuitendea haki beat, na kuna mtu unatakiwa umwache umpe beat ajipange.
Yeah.
Umenielewa?
Yes.
Mimi kwa upande wangu kuna baadhi ya vitu vinatokea tu. Lakini pia kwa Maarifa nimeona alitumia ile gap kama kumchallenge Lunya. Ile sio kitu mbaya.
Okay.
Ni kitu inafanya mziki ukue. Ni sisi tunaita ndo ushindani wenyewe. Yaani kwamba wewe usijisahau na mimi nipo. Umenielewa eh? Yaani kwamba okay wewe ni Lunya sawa una watu wako lakini na mimi nipo naitwa Maarifa. Umenielewa? Kwa hiyo ndo kitu ambacho kilichotokea pale.
Okay.
Yeah.
Ikitokea WCB msanii mmoja, let's say Mbosso hivi, anataka muamshe Dude, na tayari ambavyo wewe una Kings Music watu wanavyoelewa hivi ile na nini.
Mwanangu sana. Yaani mimi Mbosso ni mwanangu way back kaka, tuna hustle. Yaani Mbosso ni mwanangu, ni rafiki yangu. Kwa hiyo vitu vingine mimi sina timu kwenye muziki cha kwanza.
Okay.
Umenielewa?
Sure.
Naishi na wote vizuri. Wote. Yaani wote vizuri. Ndio maana unaona nyimbo zangu zinalia kote. Kwenye matamasha yao nashiriki, na kwenye matamasha ya sehemu yoyote pia nikiitwa nashiriki. Mimi ni msanii huru. Ni msanii ambaye namheshimu kila mmoja.
Okay.
Yes.
Lakini binafsi una management yako ambayo inasimamia kazi zote?
Au Star.
Starbit Record, yes. Starbit Entertainment, yeah.
Ah, okay. Na hii ipo Dar es Salaam au iko Njombe? Pigie kidogo kakapela, then tutarejea pale na DJ Kadabla, si ndio eh?
Ehe. Eh.
Of course itakuwa yeah, okay, sawa.
Short. Wewe mute alafu niambie tuko sawa.
Okay, mimi naona hapa tuko
Alright, yeah.
Tuko sawa, si ndio?
poa kabisa. Yes.
Sawa.
Haijalishi unafanya nini, unakosa gani na umeshindaje nyumbani. Hivi we uhali gani, unafanya nini na umekosa nini nyumba? Mwenzio roho inaumaje kuishi kwa picha na chati? Nikwambie, niambiwa mambo unayofanya, ila sijui jibu gani niamue. Eti tunaendana mimi na wanamsoga leo, ona na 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 eti tunaendana mimi na wanachalinze baadaye, onanenanena.
Ah, yeah. Ah, yeah.
Tunawasalimia tu kwanza.
Eh, bwana tunaendana vipi?
Ati bora niwe mshamba wa mapenzi niwafurahishe wazazi nyumbani.
Tunaendana.
Tutaishi kwa namba ila tambua we nami urafiki wetu wa ukubwani. Chalinze nimefika, mje mjae baadaye niwaimbie nyinyi. Msoga nimefika, mje mwenjoi baadaye niwe tu na nyinyi. Ati kuna wao kuna sisi hakuna wewe kuna mimi.
Eh.
Tulianza kama utani na sasa hivi tuna enjoy love. Bana, inatosha wanangu.
Ah.
Kama mnataka muenjoy show yote wenyewe.
Ah, ebane.
Eh, wala sisi tunakula burudani tu.
Hiki ni kionjo bwana.
Anaitwa B2K mnyama. Of course sio wanyama hao ambao mnawajua nyinyi.
Yeah.
Eh, huyu ni mnyama.